Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la wawekezaji lililolenga kutangaza fursa za uchumi. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari dhidi ya mpango huo ofisini kwake. Kindamba amesema kongamano hilo ambalo litakutanisha wawekezaji mbalimbali litakuwa ni sehemu pekee ya kutoa picha halisi ya fursa ambazo zipo mkoa wa Tanga ambazo zinahitaji watu kuwekeza na hivyo kuchangia kasi ya uchumi wa mkoa wa Tanga na wa mtu mmoja mmoja.
Tumeitana leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2023 kuwapa habari juu ya kongamano kubwa ambalo linakwenda kufanyika kesho tarehe 16 na 17 mwezi huu wa 11 mwaka 2023 pale Rigo Naivera, ukumbi wa Rigo Naivera, kuanzia saa 3 asubuhi mgeni rasmi atakapoingia. Kwa ni muhimu sana wale wote ambao wamepanga kushiriki na tumewakaribisha wawe wamefika kuanzia saa 1 asubuhi, maximum saa 2, kwa sababu saa 3 kamili mgeni rasmi ataingia. Katika tukio hilo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa Mbunge. Ni tukio kubwa sana na la kihistoria katika mkoa wa Tanga. Tanga inazidi kufunguka. Niwakaribishe wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi. Tutakuwa na waheshimiwa mabalozi wa nje ambao wanaziwakilisha nchi zao hapa, lakini na mabalozi wetu wale wa nje wataweza kujoin in kwa kutumia live streaming ili waweze kuuliza na kuulizwa maswali na washiriki ambao watapenda kushiriki tukio hilo. Ala kuli hali, ndani ya miezi 24 mpaka miezi 36, kwa maana miaka miwili mpaka miaka mitatu ijayo, Tanga will not be the same. Tanga haitakuwa hivi hivi. Let me assure you, mark this date, weka tarehe vizuri, tuje tuhojiane tena baada ya miaka miwili au baada ya miaka mitatu. Uchumi wa Tanga utakuwa, kwa maana GDP, kipato chote cha mkoa, lakini pia per capital income, kipato cha mtu mmoja mmoja.
Katika mkutano huo wa wanahabari, Kindamba akaelezea uwekezaji wa mabilioni ya shilingi ambayo tayari yameshawekezwa na serikali katika mkoa wa Tanga.
Awali bandari ya Tanga imeboreshwa na kuimarishwa. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali ya awamu ya sita, mama yetu ameupiga mwingi kwa kumimina bilioni 429.1 na kuifanya bandari ya Tanga kuwa moja kati ya bandari kubwa, lakini pia bandari yenye ubora. Kina kimeongezwa na upana umeongezwa. Meli kubwa sasa zimeanza kushuka Tanga. Kwa hiyo wale waliokuwa wanahoji Tanga kunani, tunawaambia majibu yake, Tanga kuna bandari. Lakini maboresho mengine yameendelea kufanyika, haswa katika zao la mkonge. Kama mnavyojua, mkonge ndio uliokuwa ukibeba uchumi wa nchi yetu. The biggest economy ilikuwa inabebwa na export ya mkonge. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikiwaambia, nenda kachukue fedha yako halali ya malipo ya Tanzania, itazame ile logo ya BOT kwa maana Benki Kuu, utaona kuna zao la mkonge limeuzunguka mwenge wa uhuru. Kwa hiyo ni kukwambia kwamba uchumi wa Tanga ndio uliokuwa ukibeba uchumi wa Tanzania. Na sisi tuna dhana yetu au philosophy yetu, tunasema when Tanga grows, the whole country grows. We will not only grow bigger, but we will also grow very fast. Hatutakuwa tu wakubwa, lakini tutakuwa kwa kasi. Lakini pia kuna bomba la mafuta, mafuta ghafi yanayotoka nchini Uganda pale Hoima na kuja Tanga hapa Chongoleani. Uwekezaji wa zaidi ya bilioni $5, $5 billion. To be precise ni 4.8 billion dollar. Ni uchumi mkubwa, na kwa hiyo Tanga tumejipanga na tunajiandaa kwenda ku manage uchumi huo unaokuja wa bomba la mafuta. Lakini jingine ambalo tuko nalo katika mkoa wa Tanga ni uendelezaji wa miundombinu ya kimkakati na uchukuzi, ikiwemo mashua na boti za kisasa zinazokuja haswa zinazounganisha baina ya visiwa vya Zanzibar na hapa Tanga. Wiki chache zilizopita mmeshuhudia tumepokea meli kubwa yenye uwezo wa kubeba wateja au abiria wasiopungua 615 ikisafiri kutoka Unguja kwenda Pemba na baadaye kuja Tanga. Ni uchumi mkubwa na tunatarajia katika miezi michache ijayo Tutapokea pia meli ya mizigo. Kwa hiyo Tanga inafunguka na imeendelea kufunguka. Kiwanja cha ndege kinaendelea kuboreshwa. Lakini pia barabara kati ya Tanga Pangani, Pangani Sadani Bagamoyo itakamilika na tumejipangia kama serikali kuikamilisha kabla ya uchaguzi 2025. Mheshimiwa Rais katika kipande hicho cha kilomita 50 anajenga pia daraja la thamani ya zaidi ya bilioni 83. Tunataka mtu pale daraja la Mto Pangani anateleza tulaini hivi kama mgongo wa ngisi hivi, unasikia raha ukipita unakwenda upande wa pili.
Kongamano hilo linalenga kuleta mabadiliko chanya ya kiuchumi kwenye mkoa wa Tanga yatakayosaidia kuwepo kwa ajira kwa wananchi wa Tanga na nje ya mkoa. Glory Machare, Tanga TV.